Live by faith. Tunaishi kwa imani. Ibrahim mambo yake yalifanyika kwa imani. Vitu ambavyo vilikuwa haviko vikapata kuonekana kwa imani. Yeye anaviona viko. Haleluya. Na ndio maana jana hapa nikawa nazungumza nikasema mtu mwenye imani kubwa anaonekana kama chizi. Amen. Mtu mwenye imani kubwa anaonekana kama chizi. Maanake yeye anaweza kupima nyumba na hakuna mawe. Haleluya. Anapima nyumba na hakuna nini? Hakuna mawe. Amen. Haya, muangalieni microphone nzuri. Anapima nyumba na hakuna mawe. Haya, sasa hapa ni room yangu, hapa hapa ndio. Vipi huyu? Haleluya. Amekorogeka nini? Lakini baada ya muda kidogo kuna kuwa na nyumba hapo. Pige Yesu makofi. Mahubiri ya leo ni juu ya kufungua milango.
The word today is about opening closed doors.
You can stand there. Si mbaya hapo. Asante sana. You are okay.
Thank you.
Okay. We know how to talk in English. We know ourselves. If you do know how to talk in English, quiet. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nazungumza habari za kufungua milango.
I'm speaking about opening closed doors.
Usikilize kwa makini hapa.
Please listen keenly.
Familia yako imekuwa ikisumbuka kwa sababu kuna milango imeziba.
Your family have been going through hardship because there are some of the doors that have been closed.
Inawezekana ikawa ni kwa sababu ya dhambi.
It can be because of your sins.
Dhambi ya familia yako.
Sins of your family.
Dhambi za babako.
Sins of your father.
Dhambi za mamako.
Sins from your mother.
Sasa mlango ukafungwa kwa kizazi chake.
So the door was closed from your background.
Mungu anasema sitaibariki hii familia.
So the Lord said, I will not bless them.
Kwa sababu huyu mzazi amenitenda dhambi.
Because your parents have sinned against me.
Kwa sababu hii familia imenitenda dhambi.
Because this family has sinned against me.
Lakini sasa wewe umezaliwa.
But you have been born from that family.
Na umeamini.
And you believe in Christ.
Vunja hiyo laana na huo mlango ufunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Break that curse and open
Piga Yesu makofi.
Yes,
Unaenda kuinuka hata kama mzazi wako ana dhambi. Hata kama haikupasi kubarikiwa kwenu, wewe unabarikiwa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nazungumza habari za kufungua milango.
I'm talking about opening closed doors.
Amen.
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 Wafalme wa zamani walipomkosea Mungu, Mungu alilani kizazi cha wafalme.
When the king sinned against God in the scripture, the Lord didn't bless those kingdoms.
Anasema upanga hauondoki nyumbani mwako Daudi.
He told them that the sword will not be removed from your house.
Don't we anajua kizungu sana. Hallelujah.
Kizungu si chetu.
Haya, msiangalie, niangalieni mimi hapa. Yeye anaeleza wazungu huko. Juzi kuna mzungu alinipigia simu. Hallelujah. Na tukaongea mawili matatu, au mengine nikaona huyu sasa analeta mambo yake sasa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Nikajaribu kutafuta mkalimani nikakosa. Nikasema see you tomorrow, goodbye. Kumbe yeye alikuwa bado anaongea. Oh. Amen.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Daudi anamzaa Solomon.
David gave birth to Solomon.
Ukumbuke Mungu alimwambia Daudi upanga hautaondoka nyumbani mwako.
Remember the Lord had told David that the sword will not be removed from your house.
Lakini Mungu alikuwa amemchagua Solomoni.
But the Lord had chosen Solomon.
Hallelujah.
Amen.
Solomoni ni mtoto wa Daudi.
Yes.
Si ni hivyo?
Yeah.
Si ni hivyo?
Yes.
Na Daudi si alizini?
Yes.
Na baada ya kuzini Mungu alimwambiaje? Upanga hautaondoka nyumbani mwako. Hallelujah.
Amen.
Solomoni alikuwa tajiri hakuwa? Alifanikiwa hakufanikiwa? Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna milango imeziba kwa sababu ya familia yako.
There are some doors that are closed because
Kuna milango imeziba kwa sababu ya jamii yako.
There are some closed doors, but this is because
Kwa sababu wewe unamwamini Mungu, vunja hiyo milango upite na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
But because you believe in God,
Haleluya. Wewe usione nyumbani kwenu hakujajengwa na wewe useme uko kwenye ile chini kwamba sitajenga. Usione nyumbani kwenu hamjaendelea na wewe ukaona hatuwezi kuendelea, maana hata wale wako vile, wale wako vile, wale wako vile. Fanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mlango lazima uwe wazi mbele yako.
There is a door that must be opened in front of you.
Kwa sababu wewe unamwamini Yesu.
Because you believe in God.
Kwa sababu umefunga na kuomba.
Because you have prayed and fasted.
Kwa sababu unamwamini Yesu.
Because you believe in Christ.
Lazima upite katikati yao.
You have to pass through.
Lazima ufanikiwe wakiona.
Be blessed.
Lazima uendelee wakiona. Lazima Yesu ajithibitishe ndani yako.
Amen.
Pige Yesu makofi. Tusome kitabu cha Isaya.
Let's read the book of Isaiah.
Watoto nigizieni mimi nayeongea Kiswahili. Kitabu cha Isaya Yumwema Yesu, yumwema Yesu, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Bwana,
Mwema Yesu, mwema Yesu,
yumwema Yesu, yumwema Bwana, oh Yesu.
mwema Yesu, Mwema.
Soma kitabu cha Isaya 45.
Let's read the book of Isaiah chapter 45.
1 hadi mstari wa 3.
Verse 1 to 3.
Soma hapo. Tusikie neno la Mungu.
Neno la Mwenyezi Mungu linanena. Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ili kutiisha mataifa mbele yake,
ili kutiisha mataifa mbele yake.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme,
nami nitalegeza viuno vya wafalme,
ili kufungua milango mbele yake,
ili kufungua milango mbele yake. Hebu rudia tena. Nami
Mwanzo.
Nami nitalegeza.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme,
nami nitalegeza viuno vya wafalme,
ili kufungua milango mbele yake,
ili kufungua milango mbele yake,
hata malango hayatafungwa,
hata malango hayatafungwa. Apige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yesu anasema nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nasema malango yako ya baraka hayatafungwa. Mungu anafungulia kizazi chako mlango, na huo mlango hautafungwa kamwe. Pige Yesu makofi.
For Jesus.
Kama mamako na babako kizazi chake hawakuwahi kununua gari, wewe kizazi chako kimiliki magari na majumba ya kifahari kwa jina la Yesu. Haleluya. Mlango unafunguliwa kwa ajili yako, maana Bwana amekuita. Usitazame hali ya kwenu ukasema hautafanikiwa. Usitazame huku soma ukasema hautafanikiwa. Kunaye aliye na uwezo wa kukufanikisha.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema na kitu leo ambacho kinakwenda kuonekana wazi hivi katika familia yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kizazi chako hakitahangaika. We declare and we decree in the mighty name of Jesus. Magonjwa yaliyokuwa kwa mama yako hayatagusa watoto wako.
Amen.
Mateso waliopitia wazee wa kwenu hayatapita kwa kizazi chako.
Amen.
Umebarikiwa wewe na familia yako. Pige Yesu makofi. Weka rekodi nyumbani kwenu, weka rekodi nyumbani kwenu ambayo haitavunjwa na mtu yeyote. Anasema ni malango, maana yake ni mapana. Haleluya. Nitalegeza viuno vya wafalme.
I will loose the loins of kings.
Lazima watu wakutambue kwa jina la Yesu.
People have to know your God.
Hata watu wakubwa watakutambua kwa jina la Yesu.
Even those in higher authorities, they will know you.
Unaonekana kuwa wa chini, lakini watakutambua kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima viuno vya wafalme vilegee kwa ajili yako.
Amen.
The loins of kings will have to be loosened for your sake.
Hallelujah. Utapita kwenye ofisi zao na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
You will pass through the Be blessed in the name of Jesus.
Amen.
Halo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Ndio.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Ibrahimu alitembea na imani.
Abraham walked in faith.
Halo.
Amen.
Mungu akamwambia mimi nabariki kizazi chako.
The Lord told him that I will bless your loins.
Utakuwa na watoto.
You will have
Hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
They will be like the sand of the sea.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Vunja rekodi kwa nyumba yako.
Keep a record in your house.
Enda ujenge nyumba ambayo hawatawahi kuijenga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Go and build a house that no one has ever built in Jesus' name.
Halo.
Amen.
Kuna siku moja nafikiri ni mwaka jana tulikuwa pale kwa Pastor Samuel kwa ajili ya sherehe. Si mwaka jana, not mwaka jana. Kuna siku nilienda kuomba hapo na nikasema kutoonekana nyumba hapo imejengwa. Ni mwaka juzi eh? Nikasema kutoonekana nyumba hapa. Umejenga? Umejenga? Piga Yesu makofi.
Let's clap for Jesus.
Amen.
Usimchukulie Mungu wako kwa udogo, hapana. Kuna milango ikifunguka mbele yako utashangaa.
Do not despise your God. He is able to open doors that can astonish you.
Anakupa speed, anakupa speed ya kutambulika.
He will give you speed to be visible.
Unaweza kushangaa kwani huu mlango utafungukaje?
You can be wondering how will this door be opened?
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kumbe yeye ataachilia mtu atoe mtu Mombasa huko
But the Lord can work miracles from afar, from far away.
ama atoe mtu Ulaya. Hallelujah.
Amen.
Aseme aje kwa ajili yako na iwe chanzo cha wewe kufanikiwa na kujenga majumba kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Nakwambia kuna kitu kitafanyika kwako utashangaa.
Amen.
Hayo mengine mwachie Bwana. Huo mlango ni mkubwa unafunguka mbele yako. Si wa kupita baraka chache, ni wa kupita baraka nyingi. Ni malango.
These are doors.
Amen.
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 Sasa huyu mtu analia.
So this person is crying.
Huyu mama analia.
This woman is crying.
Hallelujah.
Amen.
Analia Mungu, Mungu, Mungu.
She's crying to God.
Lakini Mungu alifunga milango kwa sababu ya dhambi za mama yake.
But the Lord closed those doors because of the sins of her mother.
Kwa sababu alizaliwa kizazi cha dhambi.
Because she was born out of sin.
Na hajamwambia Mungu nataka kusimama.
And this person has not told God that I want to stand.
Hello.
Amen.
Solomoni alijenga nyumba ya Bwana ambayo Daudi baba yake alishindwa kuijenga.
Solomon built the house of God which David was not able to build.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema Daudi alinunua chuma,
The scripture says that David bought iron.
akanunua material zote,
He bought all the materials needed and he put stored them.
akaziweka, lakini akaambiwa hutajenga.
But the Lord told him, you will not build this house.
Solomoni alipokuja akaijenga nyumba ya baba yetu aliye mbinguni, na baraka akaahidiwa nyingi, na baraka zikaja juu yake.
So when Solomon was born, he built the house of the Lord. And the Lord blessed him. The Lord blessed him.
Weka rekodi ambayo familia yako haijawahi kufanya.
Amen.
Weka rekodi, weka rekodi, weka rekodi.
Record.
Wacha watu watambue wewe ni mtumishi wa Mungu.
Let the people know that you are a servant of God.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kizazi chako chote wataishi maisha ya amani na furaha na fedha tele kwa jina la Yesu Kristo.
Your whole generation will live in peace and harmony and will be blessed.
Amen.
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 Shangwe na vigelegele.
Clap for Jesus.
Mimi ndio pastor jamii yangu yote. Mimi ndio pastor peke yangu. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikasema takuwa wa kwanza kumiliki gari katika hiyo familia yangu yote.
Amen.
Takuwa wa kwanza kumiliki gari.
As a pastor, he said that he will be the first one to own a car.
Hallelujah.
Na nitakuwa wa kwanza kumiliki gorofa.
And he will be the first one to own a flat.
Nitakuwa wa kwanza kumiliki nini? Gorofa. Haleluya.
Amen.
Nataka niweke historia ambayo familia yangu watajua hakika kuna Mungu aliye hai.
He wants to keep a record that his family know that he's serving a living God.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasimama vipi wewe? Kuna malango.
There are doors.
Purity. Inawezekana ikawa kwa nyumbani kwenu hakujajengwa nyumba ya kifahari. Si ndio?
Amen.
Haleluya. Lakini sasa brother yako amefanyaje? Lazima kuonekane vitu ambavyo si vya kawaida.
Amen.
Lakini miaka na miaka, babu yako ashawahi kutengeneza, ashawahi kusafiri. Babu yako ashawahi kusafiri wewe. Haleluya.
Amen.
Nyanyako, mamako, babako. Babako ashawahi kukanyaga hata uwanja wa ndege. Haleluya. Lakini sasa ona. Haleluya. Brother yako amekanyaga uwanja wa ndege.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Malango yatafunguka kwa familia yako.
The doors will be open for your family.
Malango yatafunguka kwa ajili yako. Kwa sababu umechukua hatua, malango yafunguke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kizazi cha mtu hapa kibarikiwe katika jina la Yesu. Kizazi cha mtu hapa kibarikiwe kwa jina la Yesu.
May you be blessed in the name of Jesus.
Kizazi cha mtu hapa kibarikiwe kwa jina la Yesu.
May you be blessed in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna malango lazima yafanye kuvunjwa.
There are doors that have to be broken
Sababu shetani aliyaziba kweli kweli na nguvu.
because there is a strong man
Hawatapita hapa hawa, hawatapita hapa.
who is firm that you won't go beyond that.
So kila mmoja akijenga, anajenga nyumba ya room moja tu. Hawawezi kuongeza room nyingine.
So everyone building a house in that family is only building for a one room house.
Ushawahi kuona kijiji kina nyumba za kufanana?
Have you ever gone to a village that have similar houses?
So, makuti makuti, alafu vimeenda hivi makuti makuti, haka kama ibomoka kama mrudi makuti. Haleluya. Haleluya.
Amen. Dilapidated house.
Ushawahi kupita ukaona hivyo?
Have you ever seen such kind of houses?
Sasa wewe unaangalia kwa familia yako, wacha wajue kwamba Mungu wako ni mkubwa kuliko miungu yao.
So let them know that your God is a bigger God than their God.
Mwambie jirani, thibitisha.
Tell your neighbor, put a record.
Thibitisha. Thibitisha.
Put a record.
Thibitisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka Mungu anamwambia kabisa Solomoni, anamwambia babako hakuwahi kujenga hii nyumba
So the Lord told Solomon that your father was unable to build this house because of his sins.
kwa sababu ya dhambi zake. Kuna level hakufika kwa sababu ya damu alizomwaga.
He was unable to reach this level because he had blood in his hands.
Inawezekana ikawa ni mipaka iliwekwa kwenu.
It can be there are limitations in your family.
Umelelewa kwa kijiji cha wachawi.
Maybe you come from a village full of witches.
Sasa malaika wanaona huyu mtu huyu yuko kwa hii familia.
So the angels of the Lord are looking at you like, oh, you come from a village of sinners.
Tutavunjaje hapa na yuko huku kwa familia?
How will we help this person yet he comes from this generation of sinners?
Lakini sasa huyu mtu ameamua kujitoa kwa hii familia.
But you have decided to
Ameamua kusimama na Mungu aliye hai.
put your trust in God.
Ameamua kuthibitisha Mungu wake ni nani.
You have decided to stand with your God.
Ameamua kuthibitisha Mungu wake ni nani.
You have decided to stand with your God.
Kuna mtu ameamua kuthibitisha Mungu wake ni nani.
Someone has decided to stand with his God.
Fanikiwa kwa jina la Yesu.
May you be blessed in the name of Jesus.
Fanikiwa kwa jina la Yesu.
May you be blessed in the name of Jesus.
Nani anaamini hapa? Nani anaamini hapa?
Amen.
Nani anaamini hapa?
Believe in this one.
Piga Yesu makofi.
Let's clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pita wenye dhambi wote. Wapite wenye dhambi wote.
Surpass all sinners.
Vuka, nenda viwango vya juu.
Go beyond and above.
Mahangaika nyinyi na Mungu aliye mkuu.
All round about.
Na Mungu aliye na nguvu. Wewe unaishi tu katika familia yako, unasumbuka tu, unanyanyasika tu, unaumia tu, unaumia tu kwa sababu ya dhambi za kifamilia, kwa sababu ya uchawi wa kifamilia, uchawi uko pale katika familia, unahangaika tu.
Do not be limited by the sins of your father.
Malaika waliweka X pale. Hapa hakuwezi kujengwa, hakuwezi kuendelea hapa.
The angels of the Lord put an X because of the sins of your fathers or your background.
Kuna siku moja Pastor Samuel juzi Aliniambia pale kwao, "Pastor, unaona hapa? Yaani kuna uchawi hapa ambao hata sielewi. Hapa kulikuwa ni kuingia stima, ni hivyo. Kulikuwa ni kuingia stima, wakaja wakatekiwa record pale nini mpaka stima itapita, stima ikaja ikapita na hapo kwa majirani, vuu, ikapita. Hiyo familia ikaachwa hivi. Haleluya. Haya tena juzi boholi ndio hiyo imekuja boholi juzi. Haleluya. Haya boholi imekuja, badala iingie pale katika ile familia mpaka watu wakatake record. Hapa katikati ya huu mji hapa ndo kutajengwa boholi hapa, mpaka wakatake record. Siku ya vitu kuja vikajengwa kwa geti ya mwenyewe, boholi likachimbwa kwa geti ya wenyewe kule kwa watu ambao wana pesa zao. Hiyo familia ikaachwa hivi. Hebu niambie wewe. Haleluya.
Amen.
Familia ina giza. Haleluya.
Amen.
Uchawi ni mwingi. Haleluya. Alafu hakuna kufanikiwa. Yaani wako hapo na hakuna nyumba ya maana, hakuna. Wangapi hawajui kwa Pastor Samuel? Wangapi hawajui mjini kwao? Wangapi hawajui? Si mnakujua? Si mnakujua? Ukifika pale si uanze kuangalia tu hapo, unajua kabisa. Hata una haja ya kuambiwa. Hata unaweza kuhesabu yule mchawi, yule mchawi, yule mchawi, yule. So, haleluya.
Amen.
Yaani, una hiki kijiji milango imefungwa. Huu mtaa milango imefungwa. Lakini kwa sababu waliamini na kuokoka katika jina la Yesu, yale malango yatavunjwa in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu. Anaenda kuweka rekodi katika familia yao.
Amen.
Anaenda kuweka rekodi. Kuna rekodi.
Amen.
Halo. Halo.
Amen.
Halo. Aha. Lazima kungesimama mtumishi wa Mungu ndio rekodi ifanyike pale, malango yavunjwe, ndio huyu ajenge. Uone basi wale wachawi wanashindwa, wanashindwa kweli. Ngoja na mimi nijenge, ngoja na mimi nijaribu, na yule ajenge, na yule ngoja na mimi nijenge, na mimi nijenge. Ndivyo huo mtaa uinuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafikiria mwaka huu kutaingia stima hapo kabla ya mwaka ujao. Stima itaingia hapo katika jina la Yesu. Stima itaingia hapo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Yaani miaka na miaka. Unaona kama kwa maadui wa mtumishi wa Mungu Alberto hapa, kwa maadui. Haleluya.
Amen.
Yaani nakwambia baada ya kuomba sana na wale maadui, kwa sababu walizidisha giza, walizidisha giza, walizidisha uchawi, walizidisha kuroga, hata stima hawana. Ilikatwa nge na walikuwa wanaiba, ikakatwa.
Amen.
Haleluya. Kuna giza hata leo. Eh?
Amen.
Haya niambie. Basi si mmoja ainuke basi aseme natengeza stima, si mmoja ainuke aseme nafanya hivi. Hakuna anayeinuka na kufanya. Sababu gani? Malango yamezibwa katika jina la Yesu, yamefunguliwa kwa mtumishi wa Mungu Alberto. Piga Yesu makofi. Lazima watu wajue kwamba tunaabudu Mungu aliye hai. Hiyo milango iliyofungwa mbele yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Milango ya afya yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Milango ya baraka zako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu alinionyesha maono juzi.
The Lord revealed to me something.
Alinionyesha najenga nyumba kubwa sana nyumbani kwangu.
He showed.
Hallelujah. Tena nilikuwa namjengea mamangu.
I was building for my mom.
Nikamwambia mama, hiki ni kitu kidogo sana kwangu.
I told my mom this is just a small thing.
Nilipoamka nikajishangaa.
So when I woke up, I
Yaani ile nyumba niliyojenga ni kitu kidogo. Hallelujah.
Amen.
Je, nakwambia nyumba ilikuwa ukiingia ni nyumba ya kifahari kweli kweli.
Amen.
Nyumba ya kifahari kweli kweli. Kwamba mama, hiki kwa ndoto, hiki ni kitu kidogo sana. Mama anashangaa, mama anashangaa. Anashangaa. Hallelujah.
Amen.
Mama, hiki ni kitu kidogo sana kwangu. Subiri, kuna mengine mengi yanakuja. Nilipoamka nikashangaa, yaani ile nyumba yote niliona ni kitu kidogo. Hiyo ni ishara tosha kwamba kuna malango yamefunguliwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo unajua usilie tena, usilie tena. Don't cry.
Don't cry.
Usilie tena.
Amen.
Usilie tena. Usilie tena. Eti itakuwaje hapa? Itakuwaje? Familia yenyewe imeshindwa kuendelea, mimi ndo niendelee kama nani sasa hapa? Itakuwaje? Kila mmoja ana kazi, masomo ndo haya. No, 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 no. Una Mungu. Una Mungu aliye na elimu yote.
Amen.
Una Mungu aliye na nguvu za kukupa utajiri.
Amen.
Una Mungu aliye na nguvu za kukupitisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe, soma mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Ndiyo.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
Na kukatakata mapingo ya chuma. Nani anaongea?
Mwenyezi Mungu.
Nani anaongea?
Mwenyezi Mungu.
Nani anaongea?
Mwenyezi Mungu.
Ni wewe utavunja?
Hapana.
Ni wewe utavunja?
Hapana.
Ni nani?
Mungu.
Pige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha palipo raruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, milango ya chuma. Taivunja vipande vipande upite katika jina la Yesu. Taivunja vipande vipande ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ah, kuna milango ya shaba na ya chuma mbele yako.
Amen.
Inaenda kuvunjika.
Yes.
Endelea.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Na mali zilizofichwa
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Pige Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani, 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 amani.
Amani.
Amani, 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 amani.
Amani.
Amani ya Yesu we.
Amani.
Amani ya Yesu.
Amani.
Amani ya Yesu we.
Amani.
Eh, amani, amani.
Amani.
Amani ya Yesu we.
Amani.
Amani ya Yesu.
Amani.
Amani ya Yesu we.
Amani.
Amani, amani.
Amani.
Pige Yesu makofi. Lazima ujue kwamba Mungu wako uliyembeba ni mkuu kuliko miungu ya dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kama mtu anajenga kwa sababu ya mambo ya kiganga na mambo ya wachawi kurithi mali zitakazoharibika haraka, kwa nini wewe usijenge kwa sababu ya Mungu aliye hai na kufanikiwa na kuwa na mali zitakazodumu hadi ujio wa Kristo? Anasema nimekuja kuwahubiria maskini habari njema. Anasema na maskini, anasema nimekuja kuwahubiria maskini habari njema. Zaburi 34 nafikiri verse 6. Kuna mahali Mungu anaongea. I think verse 6. Hebu enda 34. Enda Zaburi 34. Twende Zaburi 34. Maskini aliita. Zaburi 34.
Maskini, Zaburi 34 mstari wa 6.
Mstari wa 6 ndio.
Maskini huyu aliita.
Maskini huyu aliita. Rudia tena.
Maskini huyu aliita.
Rudia tena.
Maskini huyu aliita.
Rudia tena.
Maskini huyu aliita.
Maskini huyu aliita.
Bwana akasikia.
Bwana akasikia.
Akamwokoa na taabu zake zote.
Pige Yesu makofi mazuri. Kuna wakati tunasimama kidete, tunamwambia Mungu hapana, inatosha hii. Baba tunakuita leo. Hapa hakuna ufukara, hakuna umaskini tena. Naomba ujenge nyumba hapa itakayoweka rekodi ya kwamba mimi nakuabudu wewe Mungu uliye hai. Pige Yesu makofi.
Amen.
Sala ya Bwana inasema hivi, sala ya Bwana inasema hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni kuna kunguni wewe? Haleluya. Mbinguni kuna sapata? Haleluya.
Amen.
Eh? Mbinguni kuna kunguni? Lazima tuishi kama mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ewe, haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu analiwa na kunguni kweli, akiamka yani nakwambia wamepanga laini namna hiyo, wamepanga laini. Wote wametoka kwenye kwapa, wamelimaliza, wanarudi chini. Haleluya. Eh? Paka unaishi maisha ambayo sio yako, maisha ambayo si ya level zako. Eh? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko
mbinguni.
Mbinguni kule kulijengwa na dhahabu na almasi.
Nyumba zetu lazima zionekane kama za dhahabu na almasi.
Amen.
Lazima chini kuwe na tiles, choo ndani kiwe na tiles, ndani uwe unaoga na shower.
Amen.
Ukiangalia juu hivi ni gypsum, ukiangalia huoni mabati. Haleluya.
Amen.
Ukifungua mlango hivi ni krrrr, hakuna kelele. Haleluya. Unapita hivi litanda liko hapa na kule. Haleluya.
Amen.
Ukiona unajirusha namna hii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We, nazungumza na mambo ambayo yanaweza kufanyika.
Amen.
Mwambie jirani inawezekana.
Tell your neighbor it is possible.
Eh?
Amen.
Tunaishi maisha ya shida kwa kutaka tu. Kwa kutaka tu.
We are living in crisis out of choice.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, katika nchi nikupayo usijifunze kutenda namna ya dhambi za mataifa yale. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu utakapojifunza kutenda zile dhambi za mataifa yale, malango yatafungwa. Haleluya.
Amen.
Kama babako alikuwa mwasherati, babako alikuwa mzinzi, acha uzinzi, acha usherati. Tengeneza historia katika jina la Yesu.
Amen.
Yeye alitengeneza historia yake ya usherati na uzinzi. Yeye alitengeneza historia yake ya wanawake wengi. Yeye alitengeneza historia yake na akabaki fukara na maskini. Sasa wewe tengeneza historia ya kimana, ufanikiwe kwa jina la Yesu. Tengeneza historia na Yesu. Tengeneza historia na Mungu aliye hai.
Amen.
Sasa nisikilize, naongea na mtu ambaye hata mama yake alipata mimba na yeye naye amekuja kupata mimba.
I'm speaking to someone whose mother got pregnant.
Lakini Lakini sasa kwa sababu umeamua, Kwa sababu sasa umeamua,
got pregnant. But because you have chosen, you have made a decision to stand
umeamua sasa kusimama kwa ajili ya kizazi chako, utafanikiwa katika jina la Yesu.
on behalf of your generation. The Lord will bless you.
Utaendelea katika jina la Yesu.
The Lord will bless you.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu.
He will indeed bless you.
Piga Yesu makofi.
Let's clap for Jesus.
Maandiko yamesema maskini alifanyaje? Aliita na Bwana akamponya na tabu zake zote. Zaburi ya 34 mstari wa 6. Maskini huyu aliita na Bwana akamponya na tabu zake zote. Hey, thibitisho la andiko kwamba inawezekana kuondoka katika umaskini. Inawezekana kuondoka katika ufukara.
It is possible.
Inawezekana kuondoka katika magonjwa. Inawezekana kuondoka katika tabu nyingi. Mimi nikikumbuka vile tuliishi, huwa natoka tu na machozi. Mamangu anapanda mnazi, anaangusha madafu. Tena anakuja huko, anatolewa na mafimbo huko na wajomba. Eh? Sisi tuko wadogo, sisi tuko wadogo. Mamangu sasa yeye aliishi kama tuseme ni single mother, si ndio? Single mother. Mamangu yeye, mimi wacha niseme, haleluya.
Amen.
Mamangu mimi nilitoka huku Majengo nikiwa tumboni mwa mamangu na miezi kama 3 au 4 hivi. Haleluya.
Amen.
Tukaenda kule Roka kwa mama yangu mzazi. Mamangu akarudi katika ile familia yao. Na ile familia kulikuwa na uchawi, kulikuwa na uganga katika ile familia. Yaani ile familia ilikuwa ni very hard, mtu kufanikiwa ni ngumu. Na mpaka leo, mimi nikuhakikishie wale ambao walienda nyumbani, kuna chemege hapa, walienda nyumbani. Haleluya. Hata mimi nashangaa. Hakuna mtu aliyejenga nyumba ya maana. Wote ni matope, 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 matope. Barabara hata mimi nilienda na gari, ilikuwa shida kuingia na gari kwa hiyo familia. Shida hata kuingia na gari. Haleluya.
Amen.
Hebu niambie wewe, niambie. Miaka na miaka watu wanazaliwa wako pale. Miaka na miaka. Watu wengine huko mtaani wamefanikiwa, wamejenga, lakini katika hiyo familia nyumba ni matope. Barabara yenyewe ni mapikipiki tu na vibeskeli ndo unaweza kupita. Ilibidi yani mpaka unakanyaga kisiki. Hata nafikiri tungeenda na Shemasi ungeshindwa kuingia na gari yako. Haleluya. Mungu akasema pastor, hii si njia. Siku hili hii si njia, hakupiti gari hapa. Lakini sisi tulipitisha. Haleluya.
Amen.
Yani hiyo familia imejaa laana, uchawi, uganga. Na mamangu akarudi pale kwa sababu alitoka kwa ndoa yake. Baada ya kurudi pale katika ile familia, njaa, njaa. Mimi nimezaliwa najitambua na kama 4 years hivi. Haleluya.
Amen.
Miaka 4 hapo. Mamangu anapanda mnazi, tunamuona mamangu anapanda mnazi kabisa, anapanda mnazi. Brother zangu wako pale, hakuna ambaye anaweza kupanda mnazi. Mamangu anapanda mpaka huko juu, anaangusha madafu mawili, madafu matatu, mjomba ndo huyu na fito. Wewe Zawadi, shuka hapo. Wewe Zawadi, wewe shuka hapo, naharibu minazi wewe.
Haleluya. Mimi nimekuwa kuwa tunapanda miembe ya wajomba, tunakuja. Brother yangu aliwahi kupigwa na mimi ndo nilienda kusema mjomba anapanda miembe, anapanda miembe. Haleluya. Mjomba nakwambia alitoka na fito huko, alitoka alipiga brother yangu mpaka nikasema sasa nilisema nini? Nimesema nini? Kufika na mimi nikapigwa makofi na mama yangu. Haleluya. Ikawa sote tumekula kipigo. Amen. So hiyo life ilivyoendelea hivyo, mamangu alikuwa hajaokoka, akapata mzee mwingine huko anaitwa Sikubali. Haleluya. Ambaye na huyo ndo akampata Wanda, akampata Judy. Haleluya.
Amen.
Sasa yeye mamangu hakuwa ameokoka, akawa na huyo Sikubali. Vile ambavyo anaendelea ni tuseme ni babangu, si ni babangu. Wacha si niseme haleluya. Sasa ni uchungu lakini niseme haleluya. Ni babangu. Haleluya. Sasa akawa na huyo mzee. Baada ya maisha ndo yakazidi kuwa magumu. Maisha yani tunaishi, ushawahi kuona kindege vile kinaishi kindege. Haleluya. Ile kindege nyumba imetoboka tundu, kila mtu yule ni Alex, yule ni nani, yule songeeni huko. Haleluya. Yani mtu unaweza kuja kutufanya hivi. Amen. Sasa sikiliza ajabu iliyotendeka. Mamangu akaombewa sala ya toba na mtumishi mwingine anaitwa Tyson kule Roka Maweni, anaitwa Tyson, Pastor Tyson. Alipomwombea sala ya toba, mamangu akaanza kwenda kanisani. Akaanza kuwa mhuduma kama vile ambavyo unaona wahuduma hapa. Akaanza kuwa wahuduma, mhuduma. Akawa anafanya kazi ya Mungu. Siku moja kukaibwa viti kanisani, kukaibwa meza. Mamangu ana huduma kubwa. Haleluya. Yeye nakwambia walifunga siku 3 na mamangu alifunga macho hivi na akaonyeshwa mahali meza zilipo. Alitoka akiwa amefunga macho hivi mpaka kwenye bafu. Akapita Mangwe, akapita mpaka kwenye bafu, akaenda akatoa meza. Ha! Akaibeba namna hii. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
So mamangu akawa anamtumikia Mungu sana. Pastor akawa anampenda sana kwa sababu ya huduma yake. Alikuwa anasimama anafanya huduma. Siku moja akaja akapewa na Roho wa Mungu maombi ya siku 7. Akamwambia, mama, chukua maombi ya siku 7, maisha yako yatabadilika. Siku hiyo tulikuwa na madeni, alikuwa ananituma mimi mpaka ikabidi sasa mimi nimezoeleka sana. Akaanza kumtuma brother yangu mpaka yeye naye akazoeleka. Mpaka sasa akawa yeye sasa tukienda mwenye madirisha, mwenye duka anafunga. Haleluya. Anafunga madirisha ndo haleluya. Alikuwa nani? Yule muuzaji alikuwa anaitwa nani? Nani? Mkaza Gali. Haleluya. Akamkaza Gali. Mkaza Gali. Mkaza Gali. Usaumani mama na manyamu ndani. Usaidie. Haleluya. Imesha watu wanapita. Usaidie. Amen. Mamangu akapewa maombi ya siku 7. 7 days fasting and prayer. Naomba tafadhali. Hello? Nitumie voice. Haya. Amen.
Amen.
Hallelujah. Mamangu akapewa maombi ya siku 7. 7 days fasting and prayer. Siku ya kwanza tukachukua, siku ya pili tukashindwa. Siku ya tatu tukaendelea hivyo, siku ya 4, siku ya 5, siku ya 6. Hallelujah.
Amen.
Siku ya 7 hakuna hata cha kushukia maombi, hakuna hata chakula, hakuna. Siku ya 7 kuna mzee alitoka kutoka Maweni, maana huko tulivyokuwa ilikuwa ni Roka, Roka, kuna Roka, alafu kuna Roka Maweni. Roka madukani na kuna Roka Maweni. Wale wanajua Roka wako wapi kwani hapa? Unajua Roka madukani na Roka Maweni, si ndio? Sasa tajiri mkubwa, haleluya, Alikuwa amekuja na mashini zake hizi za kukata haya mawe, za kukata haya mawe, haya mawe makubwa haya.
Amen.
Wacha haya yenye tunakata na grenda, hayo yako hapo nyuma. Haleluya.
Amen.
Zile mashini, zile matingatinga yeye anazo nyingi. Nakwambia alitoka huko. Siku moja mamangu alienda kupika chapati. Hakika kweli kabisa hapa sidhani kama kuna mtu anajua kupika chapati kama mamangu. Kabisa. Haleluya.
Amen.
Nakwambia ukionja chapati ya mamangu we, haleluya, utasema ni mamako. Utasema pastor niachie huyu mama. Haleluya.
Amen.
Mamangu anajua kupika chapati. Sasa nakwambia watu waliulizwa, wale wafanyakazi wote wamechaguliwa, wakaulizwa, sasa nani awapikie chakula? Wote walisema Zawadi. Kila kuulizwa Zawadi, kila kuulizwa Zawadi.
Zawadi yuko kwenye mfungo huko na watoto wake, mfungo wa siku 7. Haleluya.
Amen.
Tajiri nani sasa wapikie? Zawadi atupikie. Alielekezwa akatoka na gari yake mpaka akaingia huo mji ambao hauingii gari mpaka leo. Haleluya. Gari ikapita, ikapita gari mpaka ikaja ikasimama kwa boma letu, ikasimama hapo. Si ndio tulishangaa. Hey, Jehova umeshuka mwenyewe leo. Haleluya. Gari, gari tunaona inapita. Haleluya. Kumbe inasimama. Baadaye akatoka mtu tajiri, akatoka akasema, nimeambiwa hapa ndo kwa Zawadi, nimeulizia pale, hapa ndo kwa Zawadi. Sema hapa ndo kwa Zawadi. Yes, ndio. So wewe ndo Zawadi? Ndio, mimi ndo Zawadi. Haleluya. Sasa kaambia sasa fanya hivi, sina muda, lakini mimi nataka unifanyie kazi. Nimekuja naomba unifanyie kazi. Wapi kazi ya upishi? Kuna kazi yangu, akaelezewa kila kitu, alafu akapewa 40K pale pale, 40,000. He. Haleluya. Akamwambia ati kanunue masafuria, hizo zingine ni zako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mamangu akajenga tayari nyumba hapo, naye alijenga nyumba ya matope. Haleluya. Lakini akajenga nyumba kubwa. Haleluya.
Amen.
Ambayo hata mjomba wajomba wote hawakuwa na hiyo nyumba kama hiyo. Piga Yesu makofi.
Amen.
Na sisi yule mtoto wa mjomba ndo akawa mfanyakazi wetu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mmoja anaitwa Kazo, huyo akawa mfanyakazi wetu, tukaandikiwa mfanyakazi. Yaani hiyo siku hiyo unakaa namna hii, haleluya. Unaosha hapo. Haleluya. Haleluya. So piga Yesu makofi.
Amen.
Vunja rekodi ya kwenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango yafunguke mbele yako.
Amen.
Amen. Believe Jesus. Believe. Usiishi hali ya kuto, believe. Inawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
It is possible.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuamini kwamba eti haitawezekana kwa sababu ya wachawi.
Don't think that it's impossible because of the witchcraft in your place.
Haitawezekana kwa sababu ya waganga. Waliumbwa na nani?
Who created them?
Walitengenezwa na nani?
Who created them?
Aliyewaumba na wao ni yupi mwenye nguvu? Fuata huyo mwenye nguvu.
Believe in your God.
Fanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Be blessed in the name of Jesus.
Sasa ujue Mungu ni wa miujiza. Haleluya.
Amen.
Mwamburi kafikia hatua akasema mimi hii kazi hapa imefika mwisho. Kwa hivyo Zawadi nimekukabidhi. Mamangu akapewa mbuzi zaidi ya 150. Ulishawahi kufanya kazi hapo mahali? Thibitisha, ushawahi kufanya kazi?
Nifanya.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Anamjua mamangu vizuri. Haleluya. Ashafanya kazi hapo. Mamangu akaambiwa hii tingatinga ambayo imekwama hapa nimekuachia, uza. Hizi mbuzi nimekuachia, chukua. Haya mabata yote unayaona hapa, haya mabata yote chukua, ni ya kwako, chukua. Haya mashamba yote niliyonunua, chukua Zawadi, chukua. Pige Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kutoka kwa mji wenye uchawi hadi kuwa na mashamba na majumba na ng'ombe na mbuzi. Pige Yesu makofi mazuri. Hata huyu shemasi ananijua nikiwa mdogo. Ananijua vizuri nikiwa mdogo. Ndoo ya pesa. Mwamburi alikuwa kuna ndoo ya masumuni sumuni, akienda ni masumuni sumuni anaweka. Yaani ndoo ya pesa. Mama anakuja anafungua ndoo ya pesa, inaanguka baya, sumuni zinaanguka namna hiyo. 10,000 mama ilikuwa yani 10,000. Na hicho kitu kikamfanya karudi nyuma wokovu. Haya. Haleluya. Akaona sasa hapa ni kula bata na maisha. Amen. Akauza mbuzi zote ya wazazi wetu nao wakati mwingine. Haleluya. Amen.
Amen.
Auza mbuzi zote, akamwambia haya, haya, haya. Amen.
Amen.
Alipomrudia Mungu juzi akaandikwa kwa Mombasa Cement. Ni msimamizi wa Mombasa Cement mpaka leo. Piga Yesu makofi.
Amen.
Mwambie jirani hapo, inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Katika familia yako nani amemiliki gorofa? Hakuna.
Nani amemiliki orofa? Hakuna. Nani amemiliki nyumba kifahari? Hakuna. Nani amemiliki gari? Hakuna. Mungu wako amekuwezesha, na akuwezeshe, akuwezeshe, akuinue viwango na viwango na viwango na viwango, akuinue zaidi na zaidi. Tumalizie kitabu kimoja tu, tumalizie kitabu kimoja tu, nacho ni Ufunuo wa Yohana. Kitabu kimoja tu, nacho ni Ufunuo wa Yohana. Hapo ndo tunamalizia na tunaanza maombi rasmi, maombi ya kufungua malango katika jina la Yesu. Maombi ya kufungua. Kuna watu tu, mimi nasema kuna watu tu wamechaguliwa. Mungu amenielezea hivyo. Kuna watu wanaenda kuwafanikisha sana. Ufunuo wa Yohana 3 verse 7 to 8. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo Yohana 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Supige Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia, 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 rudia mwanzo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
Sikiliza, Hapa anazungumza na nini? Na kanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko huko Haleluya.
Philadelphia. Amen.
Bwana anasemaje?
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
Hebu rudia tena.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
ndiyo, aliye wa kweli, Ana nini?
Yeye
Ana nini? Ana ufunguo Ana nini?
wa Daudi.
Ana nini?
Ufunguo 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 wa Daudi.
Malango yako yanaenda kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Funguo imeachiliwa na malango yanafunguliwa.
Amen.
Katika jina la Yesu. Malango yanakuwa wazi in the mighty name of Jesus. Lazima tufanikiwe in Jesus mighty name.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna mtu hapa kanisani anaenda kufanya mambo makubwa katika nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Na akimaliza hapa anapita kati ya mataifa.
Amen.
Na afanye mambo makubwa.
Amen.
Biashara nyingi.
Amen.
Pige Yesu makofi. Hey. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu tu Mungu hapa amewachagua. Ni historia tu imeandikwa. Hapa ni historia tu kwamba hiyo siku nilikuwa kwa kanisa hivi. Hiyo kanisa ilikuwa imejengwa ina miti miti mingi hapo ndani. Alafu kule kulikuwa kuna mabati ya kuozaoza hiyo kanisa. Lakini ilikuwa inataka kuanza kujengwa. Hiyo kanisa kulikuwa na kapasta kamoja kadogo hivi. Haleluya. Sasa hiyo unasimulia wajukuu wako, mmekaa kwa meza ya kioo, mnalijumba na TV kubwa, yani size ya ukuta. Haleluya. Unamwambia sasa sikilizeni, niwaambie so hiyo siku pastor akawa anahubiri kuhusu kitabu gani, kitabu gani vile, kitabu gani, unajaribu kukumbuka kitabu gani vile, nafikiri hicho kitabu kilikuwa kitabu, alianza na kitabu cha Isaya. Haleluya. Unawaambia wajukuu zako alianza na kitabu cha Isaya. Baada ya kuzungumza mpaka kumaliza, nikahisi Mungu alikuwa anaongea na mimi, na hapo ndipo maisha yetu yalibadilika mpaka sasa hivi tunaishi hapa ng'ambo, unaona.
Amen.
Pige Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen.
Kuna watu hapa wataishi, watahamia ng'ambo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wataishi maisha yao nje ya nchi.
Amen.
Watakuwa wanatembea tu huku Kenya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tutapita kati ya mataifa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hey. Ulikuwa unasema tu hiyo siku nilikuwa nimekaa kwenye kiti hivi, namsikiza mchungaji kwa makini. Nilipomsikiza mchungaji kwa makini, baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Ndio nilipata hii gari. Baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndo nilisafiri kuja huku. Baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndo nilijenga ile nyumba pale katikati. Unaona ile nyumba, ile nyumba ile, na ile nyumba nimesema wewe ndo utaichukua. Hebu kachukue ile nyumba, simamia wewe hiyo nyumba ni haleluya. Yani umekuwa mtu mwingine kabisa, kwa sababu kuna malango ambayo uliyavunja, malango ambayo familia yako ilishindwa kuyavunja. Hey, kaka zako, hey, wajomba zako, hey, baba yako alishindwa kuvunja, lakini wewe ukayavunja kwa utukufu wa jina la Bwana. In the mighty name of Jesus.
Yes, amen.
Sante. Maliza sasa. Maliza.
Mstari wa 8. Wacha nianze.
Ehe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
Ndiyo.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye,
Yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye,
naye afunga wala hapana afunguaye,
naye akifunga hapana afanyaje? Afunguaye.
Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufungua, na kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hakuna wala hukulikana jina langu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. Ndio. Wasemao kwamba ni Wayahudi, wasemao kwamba wameokoka, wasemao kwamba wanamjua Mungu lakini sio. Nakupa sinagogi la Shetani ili wafanyeje? Endelea kusoma.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Tazama, Piga Yesu. Aya, ya, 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 ya. Aya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachawi walioroga kizazi chenu watainama mbele zako.
Amen.
Watainama mbele zako.
Amen.
Watainama mbele zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watasema sisi ndio tulikuwa tunaroga ile familia yenu, lakini tumesarenda. Bwana tupe chakula. Ah, watakuomba chakula wewe.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Walisumbua mama yako na baba yako, lakini si wewe. Wewe hawatakusumbua katika jina.
Ndio.
Hawatakuhangaisha katika jina la Yesu.
Ndio.
Hata wakaingia misimuni wakitoka, wakaingia baharini siku 7 wakitoka, wakaenda Tanzania, wakasafiri mpaka India, hawatakuweza. Hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Ndio.
Anasema nimekupa walio wa sinagogi wa Hebu rudia. Repeat the scripture. Hayo mengine ni yako.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako,
Tazama, tafanya waje wasujudu mbele ya miguu yako,
na kujua ya kuwa nimekupenda.
Oho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia furaha maana malaika tayari wameshamwagwa hapa kwa ajili ya ukombozi wa watu katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu kuna familia zinaenda kufunguliwa hapa katika jina la Yesu.
Yes.
Kizazi chako kinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa sababu tu Yesu ametupenda.
Yes.
Sababu ni Mungu ametupenda.
Yes.
Sababu ni Yesu ametupenda. Jamani, ya, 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 ya.
Ndio.
Hey, hey.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Eh? Wewe ulifungwa kibinda. Hamkuwa na uwezo hata wa pampers. Mkafungwa vibinda, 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 si mnajua vibinda vile. Hallelujah, watoto wadogo wanafungwa vibinda vile maleso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lakini wewe utanunua kitanda special cha watoto wako kwa ajili ya kunyelea tu tayari. Kunyelea tu tayari. Unamweka hapo kwa ajili ya kunya tu tayari. Hata pampers hataki. Hallelujah. Kaa hapo unye tu. Hallelujah. Amen. Ah, wangapi wanapendwa na Yesu hapa? Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu.
Upendo wa Yesu we.
Upendo.
Upendo wa Yesu.
Upendo.
Upendo wa Yesu we.
Upendo.
Hebu naomba niekewe biti hapo tuimbe upendo, upendo wa Yesu. Upendo, the love of Jesus, katika jina la Yesu. Upendo wa Yesu utakufanya ujenge nyumba, upendo wa Yesu utakufanya uendelee, utafanikiwa, hiyo shamba utajenga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna vizuizi, na popote utakapopakanyaga pamefunguliwa kwa damu ya Yesu. Popote utakapokanyaga pamefunguliwa kwa jina la Yesu. Anasema nakubariki uingiapo na kubariki utokapo. Pigie Yesu makofi. Niwekee biti hiyo, niwekee biti hiyo, niwekee biti hiyo sasa hivi. Fanya haraka.